Tumeshatoka vyumbani, sasa tupo katika nyasi zile ambazo Watanzania wengi wanauliza nyasi vipi, hali ya nyasi katika uwanja wa Mkapa vipi? Meneja, tupo uwanjani hapa na tunaziangalia nyasi ikiwa kijani imekorea na nyasi inaonekana inazingatiwa kweli kweli. Kwanza nyasi hii ambayo inaenda kwenye Super League, pia nyasi ambayo imetengenezwa sasa hivi kuhakikisha ya kwamba hata ligi itakapokuja na michuano ya kimataifa uwanja wa Mkapa utakuwa sawa sawa kabisa katika matumizi. Pichi hii hapa inaonekana.
Pichi inaonekana ndugu yangu, karibu sana. Pichi ipo kama unavyoiona. Mungu ni mwema sana kwamba tulivyokuwa tunatarajia ndivyo inavyoenda inakuwa. Kwa hiyo karibuni sana tarehe 20 wa Tanzania mje muone mchezo kati ya Simba Sports Club na Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, vitu vyote kama unavyoona, sio nyasi tu, matangazo ya kidijitali yanaonekana, taa unaziona kama zinavyomeremeta hivyo, na maeneo mengine ambayo mmeshakwisha kuona kwa maana ya vyumba vya wachezaji na vyumba vya marefari na vingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wengine kwa maana ya makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, waziri wa fedha ambaye na yeye pia amekuwa ni sehemu, kwa sababu fedha unajua zinatoka pia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo waziri wa fedha na yeye anakuwa ni sehemu ya kukubali mpango huu. Hata Mheshimiwa Rais anapokuwa ameridhia, lakini bado waziri wa fedha naye anakuwa anahusika na viongozi wengine mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la serikali ambalo limefanyika, na nyinyi waandishi wa habari na wanahabari mnapofika, nadhani mnaona matunda yake ni haya. Na Watanzania watakapofika siku hiyo, si siku hiyo tu, kwa sababu wameanza kuja watu mpaka kutoka nje ya nchi, wanaanza kuona matunda ambayo yanasemwa katika pesa ambayo serikali imeweka hapa.
Mabadiliko yanaonekana ni makubwa kweli kweli. Taa tofauti na zile ambazo tulikuwa tukiziona mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza baada ya marekebisho ya awamu ya kwanza ya uwanja huu kwenye mchezo wa kwanza wa African Football League kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ya pale Misri tarehe 20.
Mwanga umeongezeka, mwanga mzuri ambao hauumizi, lakini pia mabango ya matangazo kama hivi. Hii ina maana gani ukiangalia haya mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika katika mchezo wa soka Tanzania? Watu wana update vitu vinaonekana kisasa kweli kweli. Mheshimiwa,
Hii ina maana ya mabadiliko katika uchumi wa kidiplomasia. Unapolenga uchumi wa kidiplomasia, unalenga kuwa wewe sehemu ya kimataifa. Matukio ya kimichezo yapo makubwa ya kimataifa. Kwa mfano hii AFL kwa maana ya African Football League ni tukio kubwa la kimataifa. Ili uweze kuliandaa unahitaji kuwa umekubali kwanza kuwa wewe wa kimataifa. Kwa hiyo maana yake ni hiyo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishaamua kwa hatua zake kuhakikisha kwamba inafikia hayo malengo ya kuwa na wao kuwa wa kimataifa. Kwa hiyo tunapoona mambo haya yanaendelea, maana yake ni hiyo kwamba tunahitaji kufikia huko na mashindano makubwa zaidi kama vile AFCON 2027 tutahosti, maana yake mambo yake yanaanza leo haya.
yapo mengi ambayo huwa yanazungumzwa na nikasema bwana, nikikutana na manager leo nitamuuliza. Kuna vitu ambavyo huwa vinahusishwa sana katika uwanja wa Mkapa na wewe ni msimamizi mkuu wa hapa. Vitu vingi vinakuwaga ni hivi vya kishirikina kati ya vilabu vyetu vikubwa vinavyokutana katika mchezo huu. Nataka kufahamu kwenye matengenezo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwenye uwanja baada ya kukarabati sehemu nyingi, imepita kila kona, hata kwenye nyasi zinaonekana pia kuna sehemu imetibwa tibua. Hivi hakuna vitu vyovyote vya kuashiria matendo ya kishirikina, hata basi kakamba kamba ambako hakaeleweki ambacho mmekatoa,
Kwanza unaposema vitu vya kishirikina ni vitu vya kishirikina. Maana yake wewe kama mshiriki sio mshirikina unavijuaje vitu vya kishirikina? Sisi tuliopo wengi ikiwemo mimi mwenyewe namwamini Mwenyezi Mungu, ninamwamini Mwenyezi Mungu, ninasali. Maana yake ni kwamba kitu chochote mimi nikikiona, yani siwezi kuona kamba nikasema ni kitu cha kishirikina.
lakini vinaonekana mda mwingine.
Sasa huwezi kusema, sasa ukisema vinaonekana ni vitu gani? Kwa sababu hata hapa ukiangalia kuna huu weupe utasema ni ushirikina. Ni kwamba hii carpet imeondoka, imebaki simenti nyeupe. Ukirudishia carpet huu weupe hautaonekana. Kwa hiyo sisi hatuna hiyo evidence ya kwamba kuna vitu vya kishirikina, lakini ni hearsay kama watu wanavyosema, ni utani wa jadi nadhani, kwa sababu mara nyingi mnapotaniana mnaangalia vitu ambavyo vinaweza vikafurahisha jukwaa. Sisi hapa ili wewe uweze kuingia, hata nyinyi mkifika pale nadhani mnaulizwa mnakuja kufanya nini.
Na ili ufike hapa uwanjani kuna hatua kadhaa za kufikia hapa. Sasa kama huna jambo la kufanya huwezi kufika huku, si kitu rahisi. Wewe umefika hapa kwa sababu umeruhusiwa, lakini mzee huna issue hapa, ukanyagi, utakanyagaje sasa wakati huna shughuli?
Kwa hiyo hakuna
Wewe sio mchezaji, wewe sio mtengenezaji wa uwanja, utafikaje? Kwa hiyo kama mtu anaweza kuja haonekani, labda kwa utamaduni wetu wa kuto kuonekana na nini, sasa inawezekana yeye anamaliza kwa staili yake, lakini sisi hapa hatujawahi kuona kitu chochote ambacho kinaashiria ushirikina. Na ingeonekana hivyo maana yake ingekuwa ni story. Kwa sababu sisi tunafanya kazi na waandishi, tukiona chochote cha ajabu tutasema jamani ni kitu gani hiki? Inakuwa communicated kwa jamii nzima kwamba labda pengine kimeonekana kitu cha ajabu, kwa sababu kama ni kitu cha ajabu maana yake huwezi kukifumbia macho wala huwezi kukificha, kwa sababu moja ya jambo unalotakiwa kulifanya ni security au usalama wa eneo husika. Kwa hiyo hatujawahi kushuhudia, ila sasa utani wa jadi pengine ndo unajua Tanzania tuna mambo ya kijadi na nini.
au wanataniana.
Kuna watu huwa wanakuja hata hapa, mwingine anapaka, mwingine ameweka kuku kichwani, mwingine anaweza akaja amejiweka kama ni simba. Sasa unaweza ukasema ni ushirikina. Mwingine unakuta amejipaka masizi usoni. Sisi kule kwetu kule kwenye jamii zetu unakuta manju anajipaka masizi meusi. Anapanda pale kichanjani anaruka. Sasa utasema ni ushirikina, kumbe masizi tu.
Watu wanatishana bwana kwamba ule uwanja kuja kufanyia marekebisho siku kule golini wakichimbua chimbua zima kuna vitu watavichimbua mule.
Hamna, sisi hatujaona kwa sababu kwanza magoli yetu ni electronic. Hatuchimbui. Unaona saizi hapo pale? Hayapo, tunachomoa, ukirudi ni fixed. Hakuna hata space ya kusema utaweka chochote. Kwa hiyo hatuwezi kwa hatujaona tuje kuona chochote ambacho kinaweza kusema labda ni cha kutisha kwamba labda ni kitu cha kishirikina. Kwa kweli lazima niwe mkweli, na mimi ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu, nafanya kazi, nina imani. Kwa hiyo hatuje kuona kitu kama hicho. Tunasikia tu kwa sababu ni hearsay kama nyinyi, kwa sababu na sisi tuko humu humu Tanzania, sio? Tunasikia watu wanataniana, lakini vitu vingine tunaviona, mashabiki wanakuja na vitu vingi tu ambavyo wengine kashika swili nini, ni vitu vya kawaida kwenye mpira na kisaikolojia. Anaweza akaja mtu anakuonyesha kama anamwaga vitu, kumbe anakutisha tu ili uamini kwa mentality yako, na kama humwamini Mwenyezi Mungu unaweza ukaanza kuwa na hayo ma mentality. Kama uchawi ungekuwa sasa ndio kushinda, kuna nchi zingine zinasifika kwa uchawi huko, zingeweza kuwa zinakuwa tunachukua hata makombe ya dunia kila leo. Lakini mzee, hayo mambo hayapo. Michezo ni sayansi. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya michezo. Michezo ni sayansi, michezo ni tactics, ni technique. Ukishindwa katika hayo mambo ya mbinu na vitu kama hivyo, wewe utafungwa tu. Weka tunguli zako, si weka manini au unayofikiria au watishe watu, lakini utafungwa kwa sababu haujajiandaa vizuri, hauko fiti, hauna mbinu za msingi. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo naweza kuzungumza.
Hii nyasi ambayo inaonekana hapa, matunzo yake yako vipi? Kwa sababu watu wasije wakawa wanaonaona tu wakachukulia kitu simple, matunzo yake yako vipi?
Wangechukulia kitu simple, watu wasingesema maneno kwamba labda leo si dimba la Mkapa si limekuwaje kuwaje, lakini ukweli ni kwamba nyasi hizi ni nyasi za asili za kupanda. Hebu niambie, umepanda ukoka nyumbani kwako, unafikiri unaulea kirahisi rahisi tu? Ili uwe vizuri lazima uweke mbolea, utolee magugu, usafishe, uweke kemikali ambazo zitaua wadudu mbalimbali. Ni matunzo kama nyasi zingine, lakini hizi sasa kwa sababu ziko hapa uwanjani zina namna yake ya kuzitreat, zina vipimo vyake kwamba ukataje baada ya siku mbili. Umeona, baada ya siku mbili ukikata itakuwaje, baada ya wiki ukiweka mbolea itakuwaje, mbolea gani uweke. Hivi vyote ni vitu vya kitaalamu ambavyo vinafanyika hapa. Udongo wake chini uweje, ni udongo ambao ni special kabisa, sio kila udongo unaweza kupanda hizi nyasi. Lakini level ya kutoka hapa juu kwenye nyasi mpaka level ya kwanza, maanake ni lazima kuwe na kitu ambacho umekipima kwamba ukubwa wa udongo uwe kiasi gani, kwa maana ile soil profile. Kwa hiyo hizo ni vitu tu vya viazi vya kitaalamu ambavyo vinakuwa vinafanyika hapa. Yeah.
Meneja, labda tumalizie hili. Kulikuwa kunaonekana kwenye baadhi ya michezo umeme ulikuwa unakatika katika uwanja wa Mkapa. Kuna mechi ambayo ilichezwa Tanzania na Uganda, tulishuhudia umeme ulikatikaga hapa.
Historia hiyo.
Historia ya mechi za nyuma. Lakini kuna mechi pia hivi katikati zilikuwa hivyo. Nataka ufahamu kwa marekebisho ambayo yamefanyika hapa na hizo zote zilizokuwa zinatokea nyuma, una kipi cha kuambia Tanzania? Kuna marekebisho ambayo yametokea labda kwenye mazingira yote ya umeme na kuaminisha kwamba kile kitu hakitajirudia tena.
Sasa hivi unaona nini?
Mwanga mzuri.
Mimi niseme kwamba hilo tulishalisolve muda mrefu, kwa sababu baada ya hayo matukio kuna michezo takriban mitano imepita. Tumecheza nusu fainali ya Yanga na USM Alger na Marumo nadhani, robo fainali tumecheza nusu fainali, tumecheza fainali. Tumecheza Tanzania na Niger nadhani. Amekuja kucheza Burundi hapa na Namibia. Mechi takriban ngapi?
Na tulikuwa tunawasha umeme hata kama ni mchana saa 10, zingine zilikuwa zinachezwa mchana saa 10, lakini tuliwasha umeme. Tena ni takriban mechi 7 kwa sababu tumecheza Yanga Day ilikuwa mchana usiku. Umeme uliwaka haukuwaka. Umeme ulikatika haukukatika.
Haukukatika.
Tumecheza Simba Day ilikuwa ni usiku au mchana? Ilikuwa ni siku kwa maana ya jioni mpaka usiku. Umeme ulikatika haukukatika.
Haujakatika.
Sasa hiyo tulishaimaliza huko. Kwa hiyo yani manake huku ni mwendelezo wa kuonyesha hali kuwa bora zaidi. Lakini mimi nimesimamia hapa toka nilivyokuja mwezi wa 5, sijashuhudia kukatika kwa umeme kwa hizo mechi 7 zote ambazo nimekuwepo hapa. Maana yake ni nini? Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye kwake yeye kila jambo linawezekana. Lakini wataalamu ambao wameendelea kuingia mzigoni kuhakikisha kwamba wanaweka mambo vizuri. Hata hii tumekaa muda gani hapa? Umeme unaendelea kufanya nini? Kuwaka. Swala la kukatika umeme si jambo geni. Linaweza kujitokeza katika mazingira yoyote. Huwezi kusema kwamba baba umeme sasa hautakatika kabisa. Hapana, kuna hitilafu za kiufundi. Hata huo mtambo nao tunaweza kashangaa tu umetikisika. Kwa nini? Ni hitilafu za kiufundi. Unachokitumia ni chombo. Kwa hiyo tusiweke moja kwa moja kwamba hauwezi kukatika kabisa. Tunachosovu ni kwamba hata ikitokea ukasofu changamoto iwe ni kwa muda mfupi. Ndicho kilichopo hapa kwamba unazima unawasha. Umekwenda ka hitilafu ka umeme umetikisika, umeenda umerudisha umeme pale pale unawaka. Taa za zamani ilikuwa unachukua nusu saa kuwaka. Umewasha, umesolve tatizo, lakini inachukua nusu saa ndio inakuja inaanza kuwaka taratibu tena kwa mafungu. Pa, pa, mpaka inakuja inawaka yote. Kwa hiyo hilo tatizo limeshakuwa solved, halipo. La kwamba tusubiri nusu saa umeme unaendelea kukolea, hilo halipo. Lakini siwezi kukuambia umeme hauwezi kukatika. Mimi sio Mungu ndugu yangu. Umeme unaweza kukatika kwa mazingira yoyote yale, lakini ukisolve tatizo unawasha kwa muda gani? Hilo ndo limeisha. Umenielewa rafiki yangu?
Bwana meneja, asante bwana meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa tulikuwa tukizungumza naye. Meneja, shukrani sana.
Asante sana, karibuni sana ndugu zangu, na mimi nawafurahia sana kwa kufika hapa. Karibuni sana.
Asante.
Yeah.